Karibu tena mtazamaji wa Azam FC TV kwenye kipindi hiki mahsusi kukuletea matukio makubwa yaliyotokea ndani ya Azam FC kwa kila juma. Tulionayo juma hili, kilele cha siku ya mtoto wa Azam cha Fana Azam Complex Chamazi weekend iliyopita. Watoto na wakubwa wao wafurahi kwa pamoja.
Leo ni siku nzuri maisha yangu.
Serikali ya Zimbabwe yatambua mchango wa Azam FC kwa vipaji kutoka nchi hiyo. Balozi wao hapa nchini aialika Azam FC ubalozini. Wakati mchezo wetu ujao wa ligi ukiwa mbali kidogo, Azam FC yapasha moto misuli, huku mwalimu George Lwandamina akigusa hisia za kiungo fundi chipukizi Fini Finito.
Nafurahia sana kucheza namba yangu.
Hayo na mengine mengi, ungana nasi hadi mwisho. Tunaanza kipindi chetu na kilele cha siku ya mtoto wa Azam. Juni 5 mwaka huu, Azam FC iliandika historia nyingine kwa kuanzisha siku maalum kwa ajili ya watoto wanaoipenda Azam FC. Watoto kutoka shule mbalimbali walijumuika kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi uliopo makao makuu ya klabu yetu kwa ajili ya siku hii.
Lengo kuu ni cha kilele cha mtoto wa Azam ni kutafuta fan base wa klabu ya Azam FC kuanzia watoto. Sisi kama klabu tumejikita ndani ya miaka 5 hii kuanzisha program maalum kabisa ya kuweza kupata watoto ambao watapenda klabu ya Azam FC ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Programu hii ilianzia Mbeya na ikasambaa mikoa yote ya Tanzania kwa lengo la kutafuta fan base ya watoto wa klabu ya Azam FC. Hilo ni kama lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuweza kutangaza nembo ya klabu Azam FC ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kuanzia watoto.
Azam FC.
Lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kuona utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC, kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa ambao ukiangalia katika Afrika na sisi tuko katika renki ya juu katika uwekezaji. Kwa hiyo lengo kuu ni kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania wanaweza kupata vitu vilivyokuwa bora kabisa, kama slogan ya timu yetu, timu bora, bidhaa bora.
Kwa pamoja watoto hao na wazazi wao walifurahia michezo mbalimbali.
Get ready, go!
Alivaa Azam pia
Kiukweli siri ya mafanikio yangu ni kuupenda mchezo. Kwanza naupenda mchezo wa riadha, toka nasoma ilikuwa ni ndoto yangu, lakini hata hivyo sikuweza kuifanyia mara kwa mara mazoezi kwa sababu mchezo huu umekuwa haupewi kipaumbele sana.
Siri ya mafanikio yangu ni kutokuwa na mazoezi, lakini nimemshukuru Mungu kutokea mshindi wa pili na nitajitahidi kwenye mazoezi kwa ni mzembe sana. Siku ya mtoto ya Azam nimefurahi yani kusherehekea katika hii tamasha ambalo sikutarajia kushindana wala kufikiria.
Nimefurahi kuwa mshindi wa tatu, japokuwa nilikuwa sina mazoezi, nimepambana hivyo hivyo kiume na nimeweza kushika nafasi ya tatu. Hii siku ya mtoto wa Azam ni nzuri sana na inatufanya tuzidi kuwapushi watoto wa Azam waweze kufanya vizuri katika mazoezi na waweze kusonga mbele katika mafanikio yao ya kimichezo.
On your mark, get ready, go!
Kila siku nafanya mazoezi, ndio maana leo nimeshinda, nimekuwa wa kwanza. Leo ni siku nzuri maisha yangu yote.
Nilikuwa nafanya mazoezi kila jioni na shauri watoto wengine wazidi kufanya mazoezi.
Mimi ni mshindi wa mita 100 na nina furaha sana kushinda, maana nilitaka hii siku ije toka zamani. Nimefurahi kuja kwenye siku ya mtoto wa Azam. Nina furaha sana, nimeshinda.
Nafurahi kwenye hii siku ya mtoto Azam. Naomba hii siku ijirudie tena na mimi nipate kushiriki.
1, 2, 3.
Wazazi wana nguvu kweli kweli, walimu jitahidi jamani kufanya mazoezi.
Kwa kweli siku ya leo nimeipenda sana, ni siku ya Azam. Tumecheza mpira mzuri sana na Azam Under 17. Kwa kuwa hatukuwa na mazoezi vizuri, inshallah tutajitahidi mechi ijayo. Siku hii ni siku nzuri sana, pia inatukusanya vijana wote tupate kujuana, pia huwa inatupa furaha sana kwenye masomo.
Lakini pia kulikuwa na fursa za vichekesho, na huyu ni ambaye aliigiza sauti za watu mbalimbali mashuhuri.
Tunatambua kwamba viongozi bora ni wale ambao wanaopenda michezo. Viongozi bora ni hao. Tunatambua hivyo, tunatambua michezo katika nchi yetu, na ndio maana tukaanzisha wizara maalum. Hatukuweza kuwasahau watu kwa sababu najua kabisa sio muda wote unafanya kazi tu, sio muda wote, sio muda wote, sio muda wote unafanya kazi.
Mwe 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 mwe. My name langu tasilimu naitwa Senga. Yaani hakuna mfurugo, hakuna nini. Ali hikima na hikima. Mwe mwe mwe, wazazi mmetisha mwe. Tujipige makofi mengi. Siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe wasalimie kidogo watu mwe.
Salala. Yaani nimefarijika leo kufika kwa wazazi, kuona wazazi watulivu, wenye akili, yani hivi hivi. Asalamu alaykum.
Sasa nimekuita tu usalimie. Yaani umekaribishwa sebuleni, unataka kuingia na chumbani.
Senga wewe niache nizungumze.
Lakini tunaye Masanja mkandamizaji alikuwa na haya.
Habari za saizi bwana wane, kama kawaida kama show. Niite Masanja bwana wane, siko peke yangu, niko na Babu Joti, wasalimie kidogo watu. Aya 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 aya, kama kawaida. Kitu laini kama unanawa. Tuko hapa kwa sababu huku Chamazi kwake Kingwendu huku. Wewe mzalamu, hebu wasalimie watu. Bwana, naitwa Ngwendu, Ngwendu lile kwa zangu. Hanywe hanyo. Mmependeza. Michezo ndio kila kitu. Jipige makofi mengi tafadhali. Halo, leo kazi ipo leo. Kati ya mzazi au mwalimu tutajua kazi ipo.
Lakini tunaye rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Naomba nitambue uwepo wa wazazi. Kabla sijaendelea, naomba tujipige makofi mengi tafadhali. Niliitwa huyu Kweka bwana na matatizo kweli kweli. Akamwambia mzee wa Msoga, tuna la kwetu leo.
Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Lakini moja kwa moja tuenda kumsikiliza hayati John Pombe Magufuli, alikuwa na haya.
Naomba niwashukuru sana wazazi. Wazazi oye! Wanafunzi oye! Kiukweli mimi nimefarijika sana ndugu zangu, na nimeona hapa, nimekumbuka mbali kweli kweli, na kwa sababu hawa walimu wanawategemea ninyi wazazi ili tuweze kusonga mbele, ninawashukuru sana. Kwani kuna mzazi ambaye anakataa kulipa ada hapa? Hebu njoo hapa wewe, njoo hapa Kweka. Kuna mzazi yoyote ni msumbufu sumbufu hapa?
Hapana.
Kama ningesikia msumbufu hapa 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 tungemalizana. Hamwezi mkapewa elimu bora alafu mkawa mnaanza masuala ya rongorongo. Hawa Azam, wewe ndo nani?
Masoko wa klabu ya Azam FC. Ndio meneja masoko wa klabu ya Azam FC.
Wamekula hawa.
Hao wamekula na wataendelea kula kwa sababu tuna bidhaa bora.
Eti mmepata vinywaji ndugu zangu? Mmepata rambaramba? Mmepata maji? Maji oye! Uhai oye! Safi sana meneja.
Asante.
Sasa ole wako ningesikia hapa kwamba hajanywa wala hawajara. Ningemfuata mzee kule kule, ningeweza kumwambia. Lakini nina imani kubwa mnafanza kazi vizuri sana. Mungu akawabariki. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, na kushukuru na mzee wangu wewe. Asanteni sana.
Ninayo furaha kubwa sana kuhudhuria kwenye siku ya Azam Mtoto Day iliyofanyika hapa Azam Complex. Tumehudhuria mimi pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wamefurahi na kuenjoy vitu vingi sana, wameogelea, wamecheza netball, football, wamecheza riadha. Kwa hiyo tunawashukuru sana timu nzima ya Azam kwa kutukaribisha sisi Hekima Nursery and Primary School. Tunawaahidi pia hatutoangusha, tutakuwa nao bega kwa bega kama ilivyo sisi ni mabalozi wao wakubwa. Kwenye hafla yoyote kama hii au kwenye tukio yoyote kama hii, tunawaomba watualike tena, kwani wanangu wamefurahi sana na wameenjoy kuwepo hapa.
Nimefurahia na hii siku ya leo ya Bonanza mtoto wa Azam ambayo imeandaliwa na watu wa Azam. Nimefurahia sana kwa sababu kwanza inawapa watoto wetu opportunity ya kucheza michezo, plus wanapata kupata experience ingine ya hivyo kama kujua timu ya Azam. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Azam kuruhusu watoto wetu kutumia huu uwanja na hiyo programu yao ambao wameanzisha ya mtoto wa Azam. Ni kitu kizuri sana, kitu ambacho Watanzania tunakihitaji kwa ujumla, kwa sababu ukiachana na kusoma tu tunahitaji wanariadha, football players. Nimefurahi sana kama mzazi, naomba tuendelee hiki kitu. Azam, big up na what you did today, na nawapa hongera, na sisi wazazi kwa ujumla tumefurahi. Like kama nimeona watoto wa Azam FC under 15, they performed very well. It's very good. I'm happy kwa sababu mimi pia ni mwana sports, napenda sports, napenda mpira. Kwa hiyo yeah.
Kwa jina naitwa Hairati Hamdani, ninasoma darasa la 7. Leo ni siku ya mtoto Azam Day. Nimefurahi, nimeona wanariadha wote wamekimbia. Tumefurahi watoto wote kwa siku hii.
Kwa jina naitwa Abigail Jason Shehoma, nasoma shule ya msingi Hekima. Nimefurahi sana kuja Azam na tumecheza michezo mbalimbali kama vile mipira ya miguu, kukimbia na kuogelea. Asanteni.
Tamasha hili ni muhimu sana kwetu sisi wazazi, lakini ni muhimu sana kwa watoto wetu na ni muhimu sana kwa vizazi vyetu vijavyo. Kwa hiyo niwaombe Azam na Al-Hikma Foundation waendelee kulienzi hili tamasha ili siku zijazo liwe tamasha zuri zaidi.
Hayo ndiyo yaliyojiri kwenye kilele cha siku ya mtoto wa Azam. Hakika ilifana sana na watoto na wazazi wao walifurahi sana. Huu ulikuwa msimu wa kwanza wa tukio hili. Msimu ujao ni mwakani. Tunazikaribisha shule nyingi zaidi kujumuika na sisi katika siku hii ili kuwapa fursa watoto kufurahia utoto wao. Mara baada ya kilele cha siku ya mtoto wa Azam, likafuata tukio jingine kubwa la mechi ya kirafiki kati ya Azam FC na Coastal Union, na Azam FC kushinda mabao 3-0.
Naam, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria tunaianza safari dakika 45 kipindi cha kwanza. Ali chanja mpira mrefu huku akimtafuta Mpiana Moses Platini, ametokea mlinda mlango, atafanyaje? Pascal Kitenge Aziz atafanyaje? Ingiza ndani kule, lakini anakaa uzuri kweli kweli, mlinzi wa kati yule aliyejiweka rehani kuyanusuru Kitenge. Mpira wa kona hiyo, ingiza kona ndani ile, kaa uzuri kweli kweli. Abbas bado ingiza ndani kule, anakaa uzuri tena. Pascal anauondosha mpira katika eneo la hatari. Mewibo le mpira sasa, Mpiana Moses Platini anamkunja mtu moja mbili tatu, Mpiana anafanyaje? Anajichanganya mwenyewe, weka ndani kule. Oh! Emmanuel Charles Lukinda anyunyiza mpira mmoja ndani kule, sasa unagonga Bezela, unakwenda kuzama.
Na unatolewa tena nje ule mpira. Mwamuzi anasemaje? Ni offside. Alikuwa ameotea Mpiana Monzinzi Platini. Mwamuzi wa kati Shafi Musa. Ngoma imepelekwa katikati ile tena. Ndosi ile ya Mpiana Monzinzi Platini. Huu hapo unaona ulidundia ndani baada ya ndoo ile. Nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule. Oh! Namna gani hapa Mpiana Monzinzi alifunga bao la kwanza kwa kichwa. Weka ndani kule. Haya. Kada amebatiza ule mpira tena. Ismail Aziz amepewa nafasi, anashindwa kumalizia mpira huu. Yakub Muhammad. Haya, Obrey Chola. Chira! Naandika bao la pili. Ule ni msumari wa moto, akausubiria ukadunda ya kwanza, ya pili, akamwambia mlinda mlango, unikome tena, unikome, mazoea kwisha. Wadada Nicholas Domayo Frank Raymond, pasi elekezi, nyunyiza Majalo, bado Kada! Ni Ismail Aziz Kada anapiga bao la tatu. Ilikuwa ni second ball Ismail Aziz Kada, baada ya mpira ambao ulichezwa na kichwa, akaukunguta ule mpira ulivyokuja vile vile, mlinda mlango akaishia kuona vumbi tu, akijikunjua kadri alivyoweza, lakini wapi, akaruka akaruka tena na kuruka na tena. Agrey Morris yuko Ruvu. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa. Shafi Musa Mahinyo akinipa ithibati. Dakika 90 zimemalizika kwenye dimba la uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Katika mchezo huu kiungo chipukizi Khelfin Hamdun maarufu kama Fini Finito aliingia kipindi cha pili na kucheza kama mshambuliaji namba 2 tofauti na hapo awali ambapo alikuwa akichezeshwa kama winga.
Tangu juzi mazoezini mwalimu aliniuliza namba gani nacheza. Ndio nikamwambia mimi midfield, siwezi kucheza winga nikafanya vizuri kama wanavyofanya winga wengine. Lakini nimemwambia kanisikiliza, leo ndo kaniweka namba yangu mazoezini kwenye mechi leo kaniweka tena, nimependa na nimecheza vizuri, nimejitolea kadri ya uwezo wangu, nafikiri yeye mwenyewe kaona nini nimefanya. Nafurahia sana kucheza namba yangu. Unajua ukicheza namba yako unacheza vile unavyotaka na una enjoy. Lakini ukicheza namba ya mtu mwingine kuna majukumu ambayo huwezi kutekeleza.
Juni 4 mwaka huu, ubalozi wa Zimbabwe hapa nchini uliialika Azam FC ofisini kwake kutoa pongezi na shukrani za dhati kutoka serikali ya nchi hiyo kwa ushirikiano ambao Azam FC inautoa kwa nchi yao, haswa kwa kuwa na wachezaji wengi kutoka nchi hiyo. Historia ya Azam FC na Zimbabwe ilianza mwaka 2016 pale wachezaji wawili kutoka Zimbabwe waliposainiwa na Azam FC. Wachezaji hao ni Bruce Kangwa na Francisco Zekombawira, wakifungua milango kwa Wazimbabwe wengine kama Tafadzwa Kutinyu, Donald Ngoma, Neva Tigere na Prince Dube na kocha wa viungo Nyasha Charandura. Sasa serikali ya Zimbabwe imeitambua Azam FC kama washirika wakubwa wa nchi hiyo na kuialika ofisini kwao kutoa salamu za shukrani. Luteni Jenerali mstaafu Anselm Nhamo Sanyatwe ndio balozi wa Zimbabwe hapa nchini. Balozi Sanyatwe ana historia ndefu na Tanzania, kwani anasema alikuja kwa mara ya kwanza mwaka 1976 akiwa na miaka 17. Wakati huo nchi yake ilikuwa vitani ikipigania uhuru na alikuja hapa nchini kwenye mafunzo ya kijeshi huko Nachingwea. Ukarimu alioonyeshwa na Watanzania wakati ule akichanganya na huu anaouona kutoka Azam FC unamfanya aione Tanzania kama nyumbani. Kwa heshima hiyo, Azam FC ikamkabidhi Mheshimiwa Balozi Sanyatwe jezi mbili zilizosainiwa na wachezaji wa Azam FC. Jezi moja ya bluu ni kwa ajili yake na nyingine nyeupe kwa ajili ya Rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa.
Wakati hatua ya nane bora ya ligi ya vijana chini ya miaka 20 ikipangwa kuanza kufanyika Juni 10 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, timu yetu ya vijana imeendelea na maandalizi ambapo Jumamosi ya Juni 4 ilicheza mechi ya kirafiki na kituo cha Kambiaso na kushinda mabao 3-0.
Wewe huyu achana naye. Alikuwa national team hapa ya under 17. Alikuwa anakimbiza na sikuwepo. Akataka mtoto nani? Basi.
Kikubwa ndo sisi tumekusanya vijana tunaandaa, na kwa kweli maendeleo sio mabaya.
Kwa sababu kwenye mpira unavyotrain vijana lazima upate mechi na usipate mechi mbovu tu. Kwa hiyo tumepata mechi kama watu wa Azam wako miaka mingi, tumepata kipimo sahihi. Lakini yote kwa yote ni wapongeze wachezaji wangu. Kwa kweli kuna kitu wameonesha, kuna kitu kipo. Nafikiri ndio hivyo, ugeni tu ndio ulio nani, kwa sababu tumefunga magoli matatu kipindi cha kwanza, yote mistake yetu tumewapa magoli rahisi. Tumewapa magoli rahisi na unajua tena vijana kutokujiamini. Kwa hiyo ndio maana kikubwa sasa hivi kwa train kuongezea kujiamini, basi nafikiri watakaa vizuri. Kwa hiyo unavyowafundisha vijana lazima kuna muda mrefu unawapa. Lakini tumepata kipimo kizuri sana. Kwa sababu naamini kuna timu zingine za ligi kuu tungecheza nazo tungezitoa nishai hapa. Lakini yote kwa yote, kwa sababu Azam wana walimu bora na mpira, yani leo tumepata kitu kikubwa sana. Na mimi nimeshapata pa kuanzia na pa kuendelea kwa vijana wangu.
Kweli mambo yanazidi kuwa mazuri, ila lazima sisi tuko tunaandaa robo finali ya vijana. Tulijaliwa kuvuka kwenye hatua ya makundi, tunakwenda kwa hatua ya juu. Sasa kama tunajaliwa, tunasema tufanye kazi nzuri, tunatafuta vipimo vizuri. Kusema kitimu kama Cambiaso inakuwa ni mechi nzuri kwetu. Tunafanya vizuri, tunasema kama tunaandaa nini, tutazame njia tunataka kuchukua kama kule mbele tunaweza kwa mafanikio mazuri. Yes, lazima kote ilikuwa ushindi. Lazima kwa kutazama tumeandaa nini. Tuna kiwango chetu kinafika sehemu gani? Sasa tukitazama sehemu tumefikia nyuma, tuko vizuri, tunatoka nyuma, midfield wanacheza, tunafika kwenye washambuliaji. Inafika mtu anasema anaharakia kutafuta action, japokuwa angesubiri. Sasa inakuwa ni kazi kwetu sisi kwenda kufanya kazi utulivu mbele ya goli, utulivu mbele ya goli, na imani vijana watakaa vizuri. Imani lazima Watanzania wawe nayo. Vijana tuko tunawaandaa na imani kule hapo mbele kidogo watasaidia nchi kwenye timu zote watakwenda, na imani wataperform vizuri.
Hayo ndiyo tuliyokuandalia juma hili. Tukutane juma lijalo kwa habari zaidi za Azam FC.